Unasema nini wewe?
Hey bro.
Hivi wewe unaendana na mimi?
Wewe unazungumza nini wewe?
Hebu achana na mimi.
Tunaongea na wewe, wewe unazungumza nini wewe?
Relax bro, vipi? Ah, tulia bro, tulia.
Wewe kuuliza wewe.
Hello honey.
Eh, baby.
Si unajua nataka kwenda kusuka. Nywele zangu yani hata hazieleweki mpenzi.
Ya, nalifahamu hilo. Kwani ni shilingi ngapi?
100,000 tu, hata sio hela nyingi.
Kiasi kidogo sana hicho mpenzi wangu. Nakutumia sasa hivi. Baby, sasa hivi tunakutumia mamangu. Ah, bwana.
Vipi?
Safi, lakini si tulikuwa tumeshazungumza kiongozi wangu.
Hivi nyinyi vijana mkoje? Mbona mfadhiliki? Oya, sikia, nakupa masaa uniletee hela yangu au pikipiki yangu. Sina masiara na wewe.
Sawa.
Da, ndugu yangu kuna sehemu nataka uniwaishe mara moja pale kona kwa mzee Mbungo pale.
Hapo kati?
Yeah.
Buku mbili hizo zinaingia kaka.
Basi poa, niwaishe chap maana kuna mtu ananisubiri.
Sawa. Vitu vitatu tu mimi nakurudishia nani.
Sasa kuna malaya mmoja anakuja kulipa, au sio? Eh, so unajua sisi watoto wa mjini, yani kazi yetu watu wanaumia, sisi tunakula.
Haya bwana.
Yo babe. Nishafika hapa, njoo ulipe basi. Hapo. Oa, anakuja.
Ana.
Yo babe.
Umechelewa.
Swali foleni. Boda boda yupo hapa anasubiri hela yake. Lipa tuondoke.
Boda. Boda.
Boda.
Kumbe ndo maana ujibu SMS zangu wala kupokea simu yangu, si ndio? Ni kwa sababu ya huyu.
Hivi wewe, nikwambie mara ngapi kwamba sikuhitaji? Kwako nafuata pesa tu.
Sawa, mimi yupo ninayempenda tofauti na wewe.
Unasema nini wewe? Unipendi? Nakupa kila kitu cha kwangu. Nakupa pesa zangu. Leo unazungumza kwamba mimi hunipendi?
Kwa pesa gani ulikuwa nazo mwanaume? Kwa pesa gani ulizonazo?
Babe, nani?
Achana naye mpenzi. Ni mwanaume tu analazimisha nimpende wakati simuhitaji.
Unasema nini wewe?
Hey bro.
Hivi wewe unaendana na mimi?
Wewe unazungumza nini wewe?
Hebu achana na mimi.
Sinaongea na wewe, wewe unazungumza nini wewe?
Relax bro, vipi? Tulia bro, tulia.
Wewe kuuliza wewe.
Mwanamke gani unanitia hasara? Toka! Pumbavu wewe. Nasema ondoka.
Naomba nisamehe mume wangu, unanifukuza mimi nitaenda wapi?
Sikiliza, mimi wao mwanamke wa kukidhi mahitaji yangu. Sio mwanamke akausha damu wala chupi mkononi. Toka nyumbani kwangu.
Naomba nisamehe mume wangu.
Utaenda wapi? Mimi ndo mzazi wako. Toka nyumbani kwangu. Ondoka! Nasema hivi ondoka. Utaniletea kesi jamii nzima na mimi mtu mwingine. Ondoka nyumbani kwangu.
Mume wangu.
Toka! Mpumbavu mkubwa wewe. Mimi nimeoa mwanamke akizi mahitaji yangu ya ndani. Sijaoa kausha damu wala chupi mkononi.
Habari?
Salama.
Uko poa?
Siko poa kakaangu. Na hapa nilipo na matatizo. Nilikuwa naomba unisaidie. Kama itawezekana leo nilale nyumbani kwako usiku wa leo. Ikifika kesho asubuhi nitaondoka kwetu kijijini. Nilipokuwa nakaa nimefukuzwa.
Nyumbani kwako?
Sawa. Hamna shida. Mimi niko tayari kukusaidia.
Nitashukuru ukinisaidia kakaangu.
Sawa. Karibu, hapa ndo nyumbani. Hivyo uwe na uhuru kabisa. Sasa utanisubiria hapa, mimi nikakuangalizia chochote kitu.
Nashukuru sana
Haina haja. Usinishukuru kiasi hicho, kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu tu. Sasa nadhani unafahamu kwamba mabachela kama sisi kupika ni changamoto. Ya, kwa ngoja nikuangalizie chochote kitu. Utakukuta hapa.
Sawa, haina shida.
Nisubirie hapo dakika 2 tunakuwa nimeshafika.
Sawa.
Ah.
Watona. Wewe mwanamke, nishasema sikutaki, niache mtoto wa mwanamke mwenzako. Nitakufanya kitu ambacho hakipo dunia.
Yaani mwanangu unapiga bwato humo ndani, sio kama unagombana na nani yani. Kwa hiyo mimi kwa mwanamke sasa hivi au sio?
Amna ndugu yangu, unajua wanawake humo ndani wanatuchanganya vichwa tu ndugu yangu.
Sikia sasa nikwambie, mimi sitaki hata nipoe mwanangu. Wewe katika kupita pita kwangu katika moja na mbili hapa na pale mitaani mita mbili mitatu mwanangu, nimekutana na shemeji.
Shemeji yako yupi?
Shemeji mke wako wewe ambao unakaa naye hapa.
Mhm.
Hizi dharau. Shemeji nimekutana geto kwa Beach Boy. Anaingizwa kitu kwa macho yangu namuona.
Wewe kabu, hebu niache bwana. Mke wangu mimi.
Oa, hichi kitu nikaona hizi dharau kwa sababu shemeji ambaye kwa macho yangu anaingia geto kwa mshikaji. Nikasema ama nitoke umguni nifuate tena nikampe hizi habari.
Ndio maana naletea mazegelo humu ndani mwanangu. Unajua nimemtimua muda si mrefu yule mama mtu ujue.
Yeah.
Sikiliza hizi dharau, nipeleke huko huko hizi dharau hizi.
Oa, dharau, shemeji Tuondoke mwanangu.
Wenzetu.
Yaani wewe jana umetoka hapo unaenda kuuza gari. Na ndio makubaliano yangu mimi na wewe kwamba unaenda unauza gari na unarudisha pesa hapa. Lakini hujarudi, si ndio? Umelala huko kwa wanawake zako afu unarudi asubuhi tunaniambia pesa hakuna. Hivi unajisikia unachokiongea mwanaume? Unajisikia kuuliza Blaki? Mimi sielewi chochote ninachokitaka hapa pesa. Weka pesa mezani kama tulivyokubaliana.
Lakini mke wangu, si ungenisikiza angalau kidogo nikakuelezea kilichotokea. Sasa kama unanifokea mimi niseme nini sasa? Nisikilize, mimi kweli nimekwenda kuuza hilo gari. Lakini baada ya kurudi nimekutana na rafiki yangu yule Tona. Wakati tunazungumza muda mchache nikamwaga naelekea nyumbani. Nafika pale katika kile kichochoro, nakutana na wahuni. Sijakaa sawa, sijui wamenipulizia nini. Nimejikuta tu nasinzia, napoteza kumbukumbu, nimekuja kushtuka asubuhi, nipo hivi nilivyo, pesa sina.
Hivi unaniona mimi mjinga? Unahisi mimi sina akili, ni mtoto mdogo sijielewi? Hawezi kuibia wewe, kwa nini usikuibie na simu? Basi hata kupige nijue unarudi hapo umeumia, umeibiwa. Unarudi mtu msafi kabisa unaniambia umeibiwa. Wewe una akili kweli wewe?
Sasa ulitaka wanichange mapanga mwili mzima, nirudi maiti.
Nijue umeibiwa. Ndio nijue umeibiwa.
Sasa mimi
Umeibiwa kweli. Hivi wewe usinichukulie poa, bro. Usinichukulie poa. Black, nakuheshimu. Ninachokitaka mimi hapa ni pesa. Baba, weka pesa mezani, alafu tuongee lugha moja.
kwa mke wangu unanishitumu kabisa kwamba mimi nimediriki kukuibia wewe mke wangu.
Na tena sio kuibia tu, umeniibia sehemu kubwa mno.
Mimi nawezaje kukuibia wewe?
Black, umeniibia. Tena cha ajabu zaidi unamuibia mwanamke wako. Wewe una akili kweli wewe?
Mimi naibaje kitu cha nani?
Samahani. Habari zenu.
Salama.
Kwenye mizunguko yangu mtaa wa kati hapo, wakati natembea tembea niliona wallet. Nikawa nimeiokota. Lakini kuangalia ndani ya wallet nikakuta vitambulisho. Ambavyo hivyo vitambulisho nimeangalia kuna picha ya brother.
Waleti.
Yeah.
Uko nayo hapo?
Wallet niko nayo. Yeah.
Mke wangu. Hiki ndicho ambacho nilikuwa nakwambia. Sasa unaweza ukajidhibitishia wewe mwenyewe. Kijana, samahani, samahani sana. Umesema kwamba umeiokota wapi?
Mtaa wa kati tu hapo.
Mtaa wa kati. Kwenye kichochoro. Sawa. Unaweza ukanitajia kwamba wewe na wale wenzako ambao mmechukua pesa yangu wako wapi na pesa yangu iko wapi?
Kwa hiyo wewe, nimekaa hapa nagombana na mwanaume wangu ameibiwa pesa. Kumbe ndo mwizi mwenyewe, si ndio? Kiustaarabu tu umerudisha wallet. Naombeni na hiyo pesa.
Pesa? Mnajaribu kuzungumzia nini? Mbona kama siwaelewi?
Utaelewa. Yaani hatuchukui muda hapa kuelewa. Utaelewa tu, muda sio mrefu. Sasa wale watu ambao umeshirikiana nao kuniibia pesa, unaweza kusema wako wapi na pesa zangu ziko wapi?
Labda tu nikwambie kaka, kwa kujitoa kwenye matatizo, umeleta wallet, tunaomba na hiyo pesa.
Yes.
Lakini mimi kwenye wallet sijakuta pesa.
Sasa wewe kama mbishi tusichukue muda. Hapa ni swala la kuongea na maskari peke yake.
Lakini mimi sijakuta pesa.
Ngoja nipigie polisi kwanza hapa, alafu mambo mengine leo yaende sawa.
Baby.
Yaani babe, muda wote saluni tunasuka nywele masaa mawili kweli?
Jamani mpenzi, ni vile tu msukaji wangu tena yuko haraka. Ingekuwa ni taratibu hapa singemaliza hata masaa mawili mpenzi wangu. Kwani sijapendeza?
Umependeza babe, ila uzuri pia unachangia.
Asante.
Tuanze home basi.
Twende.
Hayo bwana ndugu. Huyu hapa. Umeamini ndio anachokwambia?
Naanza kusadiki maneno yako. Wewe mwanamke, yaani mimi nilidhani chupi mkononi na vikoba tu, kumbe bado ni chiti inahusika, si ndivyo?
Hapana mume wangu, usinifikirie vibaya. Huyu mtu mimi sio mtu wangu, kanisaidia tu kaka watu.
Hapana mwanangu, mtoe mara yako ndani humo.
Hayupo.
Hayupo, mtoe mara yako ndani humo nimfirigise hapa saa hizi mimi.
Huyu hapa anakuja bichi mwenyewe hapo. Hapa anakuja anavimba kabisa na kipaseli chake mwanangu. Huyu ndio ukamchukua mke wako sitona anamgiza ndani. Huyu hapo wewe mwanangu.
Oh, vipi kwani?
Oh, mbogo wewe ndio kinyume kuchukua keza watu, si ndio?
Mke wa mtu?
Subiri.
Mke wangu huyu mtu anakimbia kama mshale.
Usijali mwanangu. Lazima tutampata tu.
Boy. Kwa hiyo ina maana kile kipigo cha kula kikutoshi, umeamua kunifuata mpaka huko. Ehe, bora na wewe nilivyokuona. Oa. Hela yangu unanipa unipe. Sasa naitaka hela yangu.
Sasa wewe utaniambia pesa zangu ziko wapi?
Pesa gani? Ile siku uliondoka mimi uliondoka na yule mwanamke.
Yule mwanamke? Wewe si ndio uliwaleta, unajua uko wapi?
Mimi wewe ndio ulinipigia kasanyi na madem pale, au sio wewe?
Wewe ndio umechora mchoro na wewe mademu wa kunibia hela zangu mimi.
Sasa mimi sijui kuhusu hela ujue.
Wewe mume wangu unanifukuza nyumbani, unaniambia mimi na asa mikopo kausha damu mara chupi mkononi, kumbe unafanya mambo kwa kishenzi.
Mke wangu tukaongee nyumbani ya masuala.
Tukaongee nyumbani mambo gani?
Nipatie hela yangu.
Oa, ushakiandikisha kwa mke wangu.
Nisikilize.
Mambo yako kijinga. Kumbe wewe malaya mwanaume.
Tukaongee nyumbani bwana mke wangu.
Mimi nini?
Kwa hiyo ukajiona mjanja, umezunguka, mwisho wa siku umeingia kwenye point, si ndio? Kwa hiyo ulilala kwa wanawake zako na kuhusu pesa ukanidanganya.
Mke wangu nilikuwa nataka nikae muda mwingine nije nizungumze na wewe.
Hivi una akili?
Wasikia mengine haya tuhusu. Mimi nataka hela yangu. Mimi nataka hela yangu.
Hata
Mimi nataka hela yangu. Mimi nataka hela yangu. Tulia, mimi nataka hela yangu.
Wasikia basi mbona hapa mwanangu?
Hapa
Nipe hapa yako mwanangu.
Nipe hela yangu. Nipe hela Yangu
Niachie basi kwanza. Niachie basi kwanza. Ndio wasikupe na hiyo.
Tia ngumi.
Wewe usinishwe kinyongo kama wewe niachie basi kwanza.
Yaani unapayuka kabisa.
Niachie kwanza basi. Eh, niachie basi kwanza. Niachie basi mwanangu na kuvimba. Wa sikia kama wa ribi.
Wa nipe hela yangu.
Kijana, mbona kama una wasiwasi? Kwema kweli huko? Okay, ngoja niachane nayo. Nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu. Unajua nyinyi vijana mna mambo mengi. Lakini licha ya mambo yenu mengi, nataka nikurudishe kazini. Kwa hiyo ninakupatia ufunguo ili uanze kazi mara moja. So unacheka cheka, kazi za watu na mazoea ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nakupa ufunguo, nenda nyumbani kachukue pikipiki. Utamkuta shemeji yako pale. Sawa?
Asante sana kiongozi.
Haina haja ya asante. Nenda kachukue pikipiki pale, anza kazi mara moja. Siku 7 hela yangu. Hatutaelewana, kazi na mazoea vitu viwili tofauti.